Karibu tena mtazamaji wangu, na moja kwa moja tuelekee maeneo ya Ukambani, kaunti ya Makueni, ambapo mwenzangu Kevin Silu vilevile atakuwa anaangazia mada yetu siku ya leo. Kevin, ikiwa unanipata uwanjani wako, tueleze mawili matatu kuhusiana na maisha ya campus kutoka kwa baadhi ya wenyeji katika kaunti ya Makueni.
Ni kweli kama vile umesema, leo niko katika eneo la Makueni na hapa kama vile unavyotazama nyuma yangu ni kwamba nimetembelea chuo cha walimu cha Kibwezi, ambapo hapa tutakuwa tunazungumza na washikadau watueleze labda tukiangalia kwamba tunaona taasisi hii imefika hapa au taasisi hii kunradhi, ambayo ni ya Kibwezi. Unatazama nyuma yangu unaona kwamba kuna wanafunzi, lakini wakati tulifika mahala hapa tulizungumza na mwalimu mkuu wa shule hii akatueleza kwamba kuna zile changamoto ambazo wanakumbana nazo wakati huu wa kuweza kuwachukua wanafunzi ili kuweza kusoma katika taasisi hii. Na moja kwa moja tuzungumze na mwalimu mkuu atueleze labda ni changamoto gani hizi ambazo alikuwa ananielezea hapo awali. Labda ukianza kwa kujitambulisha, ulinieleza kwamba kuna zile changamoto kama shule ambapo mnakumbana nazo, labda ni gani?
Kwa majina naitwa Johnson Kamuti, mwalimu mkuu wa chuo cha walimu cha Kibwezi. Kuna changamoto mingi sana ambazo tunakumbana nazo kama walimu wakuu katika chuo hizi kwa sababu ya mfumo mpya ambao umetekelezwa na serikali juu ya masomo. Vile masomo yanakuwa sponsored by the government, you find that there is a problem. Initially we had general subsidy for all the students, but currently we have a new format whereby we are having vulnerable students, less vulnerable and able. And this is actually disadvantaging many of the students. Unapata wengi hawapati chances ya kusoma. Pia kuna hii mambo ya KUSIP. KUSIP ndio inachagua wanafunzi wa kwenda chuo, na chuo vingine unapata vinabaguliwa, hatupewi wanafunzi. Wanafunzi wanapewa vyuo vingine na vingine vinaenda kujitafutia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Pia kuna hii delay ya hiyo KUCCPS. Unapata mwanafunzi anaingia kwa KUCCPS, anangojea verification, lakini ina take too long before they are verified. Kwa hivyo kunakuwa na hizo changamoto mingi. Yeah.
Kwa hivyo kama shule labda umeniambia kwamba kuna baadhi ya changamoto, labda kama shule nimeona kwamba idadi ya wanafunzi ni wachache, shida iko wapi?
Shida nyingi sana ni kuwa ni sisi wenyewe tunaenda kujitafutia wanafunzi. Serikali kuna mahali inapeana wanafunzi kama vyuo vingine na vingine haipeani. So unapata chuo kama hiki chetu lazima tuende huko mtaani tukatafute wanafunzi ndio tulete kwa shule, na it is very expensive. As a result unaona wanafunzi idadi ni kidogo.
Naam, asante sana Louis. Pia nizungumze, kunradhi, nizungumze na baadhi ya wanafunzi hapa pia wanieleze. Kuna usemi unasemekana kwamba karibia hapa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanafikiria kwamba baada ya chuo kikuu labda ama shule ya taasisi kama hii huenda watapata kazi, huenda maisha itakuwa ngumu. Labda mtazamo wako ni upi?
Kuna changamoto mingi, tukitumaini ya kwamba tunapotoka mtaani unapata kuna wengi walisoma lakini bado hawajapata kazi, lakini ni matumaini yetu tukimaliza hii tutapata kazi. Yeah.
Naam, asante sana. Labda ukiniruhusu nizungumze na wa mwisho kabisa kwa sababu ya jinsia. Tueleze labda umesikia vile nimemuuliza, labda kulingana na wewe kuna wale ambao wanasema kwamba labda wakimaliza chuo kikuu hawatapata kazi ama kuna zile changamoto, labda mtazamo wako ni gani?
Kulingana mimi naweza sema ukitoka nje unakujua ukikuja shule una ile matumaini ya kwamba nikisoma nitapata kazi. Kina tu una ile hofu tu unasema acha tu nisome huenda pengine nitapata kazi. So unaweza sema mwenye ana yule mtazamo unasema siwezi pata kazi, kuwa ni ile matumaini.
Naam, asante sana Louis, umewasikiza wanafunzi kutoka shule hii ya Kibwezi Teachers na pia umemsikiza mwalimu mkuu akizungumza zile changamoto ambazo wanakumbana nazo hasa katika mfumo mpya wa serikali kuu, ambapo walionyesha kwamba kuna wale ambao watapewa hizo hela za kuweza kujimudu katika mashule na kuna wale pia hawataweza kupata, na umesikiza wote wanao zile changamoto ambazo wanakumbana nazo, lakini katika hapa kaunti ya Makueni kuna zile changamoto ambazo kwa sasa zimewafinya kiasi, lakini kufikia hapo Louis, sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio.